Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni, karibuni wote, tuendelee na mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibuni tuendelee na somo ambalo limekuja na somo linasema kosa kubwa la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu. Kosa kubwa la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu. Kosa kubwa la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu ndio somo letu pendwa katika siku ya leo. Piga magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako itukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia muda wa kujifunza mambo haya mazito. Tupatie nguvu, tuelekeze ni jinsi gani tuweze kuendelea kufahamu mambo haya. Mambo haya yakoje? Tunahitaji kuishinda dhambi. Tunahitaji kukua kiroho. Tunahitaji kupiga hatua. Tusaidie Yesu na ututie nguvu. Tuwezeshe Bwana. Twaomba katika jina lako Yesu. Amina. Kosa kubwa la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu ndilo somo letu la leo. Kosa kubwa la mpinga Kristo katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni fundisho la kuzimu, maana limetunyima kujua na limetuficha kujua kile ambacho Yesu amekitoa kwetu kama zawadi, na lengo la fundisho hilo ni kukanusha upatanisho wa hema takatifu wa mwana wa Mungu katika hema takatifu ya mbinguni katika mwili wake, ambapo kwa hiari yake alijivua mwenyewe Roho wake Mtakatifu, yani asili tu ya kimungu, ili kuungana pamoja na ubinadamu milele. Leo hii fundisho la Utatu Mtakatifu limekanusha mambo hayo, na ndio maana nimekuambia ni kosa kubwa la mpinga Kristo katika fundisho hilo. Viongozi walipotoshwa na wa baadhi ya michakato ya kujitegemea ya Waadventista wanafundisha kosa la mpinga, yaani hata zile huduma za kujitegemea, huduma binafsi, wale ambao walinyofoka kwenye kanisa la SDA wakaenda kufanya matengenezo, nao bado wanafundisha, wengi wao bado wanafundisha kosa hilo la mpinga Kristo kwamba aidha hakukuwa na aina hiyo ya kujivua iliyotokea. Kwa hivyo wengi wanakiri kwamba hakukuwa na aina hiyo ya kujivua iliyotokea, wanakiri kabisa na wanakubali. Kumbe ni makosa.
Makosa makubwa ya mpinga Kristo. Kosa namba 1 anasema Yesu alikuwa na mwanzo kufuatia ule wa Baba. Yesu alikuwa na mwanzo kufuatia ule wa Baba. Wakati maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Yohana, maandiko ndio ujue kwamba huu uongo wa kuzimu umeingia katika madhehebu na makanisa. Katika kitabu cha Yohana Biblia inakanusha jambo hilo. Yohana 17 fungu la 5 anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kabla ya ulimwengu kuwako. Kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo ukisoma hili fungu vizuri utagundua kabisa kumbe kabla ya ulimwengu kuwako Kristo alikuwa na utukufu kama aliyokuwa nao baba yake, utukufu ule kama umbo aliyokuwa nao na yeye Yesu alikuwa nalo. Sasa fundisho kubwa la mpinga Kristo wanasema kwamba Yesu alikuwa na mwanzo kufuatia ule wa Baba. Wanashindwa kujua kwamba ule mwanzo unaozungumzwa katika maandiko kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza, Yesu ni mwanzo, Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ni kwamba Yesu alipitia katika hatua ya kuzaliwa katika sura nyingine ili aweze kukamilisha mpango wa ukombozi. Maana mpango wa ukombozi ni mpango ambao umeanza toka zamani hata kabla ya dhambi. Kwa hivyo Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza, maana yake anazaliwa katika umbo lingine ama sura nyingine, ili kwamba aweze anapoumba mpaka anapokuwa anaumba wanadamu, anakuwa ni mzaliwa wa kwanza, maana yake anakuwa tayari amezaliwa katika sura nyingine. Lakini ile hali yake ya kujua yote, kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote, akiwa bado yuko, lakini ikiwa katika ile hali aliyokuwa nayo, maana yake alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Tayari alikuwa hawezi kujifanyia nayo vitaka yeye, alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunaona mpaka anaumba na anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, tayari wale anao yeye ndio muumbaji. Sasa kama yeye ndio muumbaji, Baba anatamka, yeye anatenda. Sasa kama yeye ndio muumbaji, maana yake Baba na Mwana waliona dhambi mbele itakatokea. Kwa hivyo ili ukabiliane nayo inabidi Yesu awe mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, afanyike mwili. Lakini huo mwili kuna ujue kwamba kuna umbo ambalo Yesu alikuwa nalo kabla ya kuja hapa duniani. Ukiachana na ile umbo alilokuwa nalo na baba yake awali, kuna umbo lingine alipozaliwa, alipokuwa mzaliwa wa kwanza alikuwa na umbo lilibadilika kwa namna fulani, lakini mabadiliko yalikuwa endelevu mpaka nafikia hatua ya kuitwa malaika mkuu Mikaeli. Hilo lilikuwa badiliko tayari. Mpaka nafikia hatua ya hata anapokuja hapa duniani badiliko, anapokuja hapa duniani anakuwa anafanyika mwili. Mabadiliko yalikuwa ni endelevu. Sasa hii siri bwana, hii siri ni siri kuu hii ni siri kuu ambayo Paulo amesema kwamba ni siri ambayo wanaijua wachache. Ili usiri hii uijue, ujishushe, ujinyenyekeze, maana mambo haya hivi tunafikiri mambo haya kuyajua ni kukurupuka kurupuka tu. Sasa kosa kubwa la mpinga Kristo ni kufundisha kwamba Yesu alikuwa na mwanzo kufuatia ule wa Baba. Kosa la pili, kuna nafsi moja tu kwa uungu, eti Baba. Watu wanaamini kwamba eti kuna nafsi moja tu. Nafsi moja tu. Haya, kosa la tatu kwamba nafsi yeyote kwa uungu zaidi ya Baba ni upagani wa miungu mingi. Wa miungu mingi, kwamba Mungu ndiye Mungu tu wa uungu wa Yesu ni Bwana yeye na Yesu ni Bwana tu. Tatizo kubwa la theolojia hiyo ya uongo huibuka wakati Biblia inapofanya rejea halisi mamia kwa Bwana Mungu. Biblia inatoa rejea halisi ya mafungu hayo kwamba Bwana Mungu, na hususani katika kurejelea Yesu, yani kisha akaniambia. Kusoma kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 6 hadi la Ufunuo 22 fungu la 6. Yaani unajua haya mafundisho bwana, mpinga Kristo ameingia duniani. Sasa watu hawajui kwamba mpaka sasa wameshakuwa wapinga Kristo kwa sababu ya kupokea mafundisho ya kuzimu. Ufunuo 22.
Ufunuo 22 fungu la 6 na maandiko ya matakatifu yanasema hivi: kisha akaniambia maneno haya, maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anasema anasema akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati sawa, ngoja nisome fungu la 7. Natazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anaendelea kusema hivi, nami Yohana ndimi niliyesiyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na watumwa na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Malaika alikataa ibada. Sasa leo watu wanasema eti malaika naye ni, yani kuna mafundisho mengi leo ambayo ni ya kuzimu. Huyo ni malaika amekuja kumpatia ujumbe Yohana. Yohana anataka kupiga magoti kumsujudia, malaika anakataa ibada ya kusujudiwa na mwanadamu. Tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba nani anayeongea, anasema kumbuka nani anayeongea, nani anayeongea hapa katika mafungu hayo? Malaika anamnukuu Bwana Mungu. Malaika anamnukuu Bwana Mungu. Anasema Bwana Mungu, anasema kisha kaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake. Bwana Mungu wa roho za manabii. Maana yake anaposema Bwana Mungu anakuwa na maana. Biblia hunena juu ya wote wawili, Baba na Yesu. Biblia, angalizo, Biblia inanena juu ya wawili, Baba na Yesu. Baba na Yesu na Bwana Mungu kwa kubadilishana. Jifunze hilo mwenyewe na utaona. Yaani maneno Baba na Yesu na Bwana Mungu, yaani maneno ambayo yamenenwa kwa kubadilishana. Sasa ukijifunza hilo mwenyewe na utaona huu ni uthibitisho mwingine kwamba wao ni Mungu mmoja waliofanyizwa kwa roho mmoja wa milele. Kiini na hali hicho ndicho hauwafanya Mungu mmoja. Yani wana roho mmoja, wana kusudi moja, wana nia moja, wana tabia moja, na ndiyo maana wanashiriki roho moja. Sasa wao washiriki roho mmoja, alafu niambie leo kwamba eti Baba ndiye alikuwepo kama nafsi ya pekee ambayo ilikuwepo hata kabla ya Yesu hajawepo. Kweli? Kwamba eti kwamba nafsi yote kwa uungu zaidi ya Baba ni upagani wa miungu mingi. Laiti watu wangejua mambo haya wangefunguka macho. Kwa hivyo unaposikia neno Bwana Mungu anarejelewa ni Kristo. Sasa kama Kristo anaitwa Bwana Mungu, maana yake hana tofauti na Mungu, hana tofauti na Mungu. Kama walikuwa wanashiriki roho, yaani ni sawa niseme ili jicho. Maana yake ili mtu uwe ni mtu uonekane na sura halisi, lazima uwe na macho mawili. Unajua watu wengine hata tu uumbaji wa Mungu huu unatudhihirisha kwamba wawili walikuwepo. Hii mikono miwili tunapoanza, mtu anapozaliwa anakuwa nayo. Miguu miwili mtu anakuwa nayo. Sasa hata hiyo tu Bwana haitufungui macho kwamba Baba na Mwana wamekuwepo milele zote. Jamani, jamani, jamani. Hebu Wafilipi nimesema kwamba yale ambayo yamezidika katika, ambayo hayajazidika katika mwili yamefunuliwa katika mwili, tuyaone tunapo tujifunze. Kwa wanaoamini kwamba ati kwamba Nafsi yoyote kwamba kwa uungu zaidi ya Baba ni upagani, hao sasa ni wakusaidiwa. Kosa la nne la mpinga Kristo ni kwamba hakuna nafsi ya tatu kwa uungu aliye sawa na Baba, wakati nafsi ya tatu ni wa roho mmoja yule wa milele kama Baba. Kwamba hakuna nafsi ya tatu kwa uungu aliye sawa na Baba, wakati nafsi ya tatu ni wa roho yule wa mmoja wa milele. Sasa swali linakuja, wanaokataa nafsi ya tatu ya uungu wanashindwa kujua kwamba lile umbo la awali la Kristo la kuwa na kama Baba, kufanana na baba yake, ama ile hali ya kuwa sawa na baba yake unaitupa wapi? Je, ile hali ilikufa ama iliondoka? Ni hapana. Ile hali ama ile umbo lake la uungu, uungu wake safi wa Kristo moja kwa moja haufi. Sasa kama haufi ulienda wapi? Maana yake ndio uzima wa Kristo, Holy Ghost. Na huo uzima wa Kristo ni wa milele. Si kitu ambacho kilikuwepo toka awe na Baba. Maana yake Baba na Mwana walishiriki roho huyo mmoja. Sasa kama walishiriki roho mmoja, walikuwa na kusudi moja, nia moja, lengo moja, japo nafsi mbili, ila wakiwa wanashiriki roho mmoja wa milele. Sasa Yesu anapoachana na ile hali, anapoingia katika process ya kutoka katika sura nyingine, moja kwa moja ile hali haiwezi kupotea, lazima moja kwa moja aiweke kama urithi kwa watakatifu, aiweke kama urithi kwa watu wake, ili kwamba waweze kushiriki katika tabia ya uungu na aweze kulipa deni linalosema kwamba mauti kwamba mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Maana yake nani anachukua mauti ya milele? Maana yake Yesu anakubali kupokea ubinadamu wetu milele uliotukuzwa, ili kwamba atuachie uzima wake ama roho wake mtakatifu, Holy Ghost. Sasa kwa nini watu mambo hayo wasiyafahamu? Sasa hiyo Holy Ghost sio ya milele. Kwa hiyo nafsi mbili za milele, Baba wa milele na uzima wa Kristo ni wa milele. Yaani Holy Ghost ni yenyewe ni ya milele, lakini ubinadamu wa Kristo una mwanzo, si wa milele. Kwa hivyo mambo haya watu wanatakiwa wafanye nini? Wayajue. Kwamba Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu wahusisha nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu ati hawahusishi nafsi ya tatu. Unajua haya mafundisho ya kuzimu yanakuja ili kuharibu kile ambacho Yesu alikuja kukitoa. Fundisho kubwa la mpinga Kristo ni kufundisha kwamba Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu hawahusishi nafsi ya tatu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Yesu ametoa zawadi kubwa kwetu. Ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Umetoa nini? Kuna kitu cha thamani sana ambacho Bwana amekitoa. Alafu hili fundisho la kuzimu Utatu Mtakatifu limekuja kukanusha kabisa swala hilo. Uwili Mtakatifu umekanusha kabisa swala hilo. Umoja Mtakatifu umekanusha. Kwa hivyo wanaoamini Umoja Mtakatifu, wanaoamini Utatu Mtakatifu, wanaoamini Uwili Mtakatifu, yani wamekanusha kile ambacho Yesu alikitoa. Kitu gani? Holy Ghost, uzima wake Yesu aliyoutoa milele amewachilia kwetu, wamekanusha. Hawaamini kwamba Yesu amekuja katika mwili. Hawaamini kwamba mpango wa ukombozi is a process toka zamani. Kwa hiyo mambo haya watu watakapoyafahamu watapata kujua mambo haya sana na vizuri zaidi. Alafu kitu kingine ambacho kinafundishwa leo kwamba Roho wa Yesu ni fikra za Yesu. Unajua haya yote ni mafundisho ya mpinga Kristo na yanafundishwa na wale ambao wametoka SDA wanajiita wana matengenezo. Wana matengenezo. Na mimi nasema tunaendelea kuwaombea kwamba Mungu awatie nguvu na awasaidie muweze kufahamu mambo haya. Kwamba Roho wa Yesu ni fikra za Yesu. Hiyo ni kauli ya moja kwa moja ya Smyrna Ministry. Na nao wanaamini hivyo. Lakini pia kuna hawa watu Tanzania hasa wana huduma inaitwa, kuna wengine sio wanajiita wanauwili.
Wanawili, Wanawili. Na wanawili mtakatifu nao pia wanaamini hivyo ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni msukumo, Roho Mtakatifu ni, yaani hawataki kukiri kwamba another comforter ni Holy Ghost. Hawataki kukiri. Yaani kusema tu kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Hawa yani wanaona kwamba kama vile ni allergy kwao. Kwamba Roho wa Yesu ni fikra za Yesu. Hiyo ni kauli ya Wanawili, ni kauli ya Smyrna Ministries. Huo ni uongo. Ukweli ni kwamba Roho wa Yesu ndiye Roho Mtakatifu mmoja wa milele. Roho Mtakatifu ama Holy Ghost, nafsi ya uzima wake ama msaidizi mwingine, kama Yohana 14 anavyosema, ili kuendelea kuepuka kumfanya Yesu nafsi kwa uungu. Smyrna na wana watu wawili inalazimika kusema kwamba Roho wa Yesu ni fikra za Yesu, ati kwa kusudia, Wasijue nini wanachokisema. Huo ni upotoshaji wa kishetani, ni wa mpinga Kristo na ni mpinga Kristo. Nataka nikwambie kwa nini wa mpinga Kristo wameshindwa kufahamu maandiko yanasema hivi. Unajua mimi niwaambie maandiko, mbona maandiko yako wazi wapendwa? Mbona maandiko yako wazi? Hebu tusome Yohana 14 hapa. Yohana 14 fungu la 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, another comforter. Ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa anakuja kwetu kwa umbo la kimwili. Roho ya unabii inasema hivi, Yesu Kristo angejiwakilisha mwenyewe duniani kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Yesu alipokuwa duniani, alipozingwa na binadamu, asingeweza kuwa kila mahali. Ilibidi aende atuachie msaidizi, another comforter, ambaye atamwakilisha hapa duniani na atakuwa nasi milele zote. Kwa hiyo hawa wanaofundisha kwamba ati Roho Mtakatifu ni fikra za Yesu bado ni wapinga Kristo. Wameshindwa kuainisha kwamba Yesu ametoa nini. Yesu ametoa nini? Haya. Tuendelee hapo. Kosa lingine kubwa la mpinga Kristo ni kwamba wa maneno ya Yesu kutaja mfariji mwingine katika Yohana 14 hayahusishi nafsi ya tatu. Kwa sababu Yesu ni mfariji. Hilo ni kosa kubwa. Ati ukisema mfariji mwingine, yani ole wako useme another comforter, yani unaonekana kama vile ni mpagani. Yaani wewe ukijidai ukienda kwa hao watu wa Smyrna na hao watu wa Uru ukasema another comforter, mfariji mwingine ni nafsi ya tatu ya uungu ambayo imefanyika baada ya Kristo kutoa ubinadamu milele, yeye akatuachia ule uzima wake ama Holy Ghost. Wanakuambia wewe ni mpagani. Lakini ngoja tuwe wapagani ili tupate kujua ukweli. Wengi watasema sisi tumejitenga na imani na tumesikiza roho, lakini nataka nikwambie ni kitu kimoja. Hii imani na huu ukweli ili ufahamu, ondoa yale yote uliokuwa nayo kichwani, weka pembeni, pokea na ufanyie kazi na uwe mtu wa maombi. Utafunguliwa macho kabisa. I tell you, I'm telling you. Nakwambia, I'm telling you ni kwamba utafunguliwa macho. Kosa kubwa la mpinga Kristo ni kufundisha kwamba ati maneno yanayosema mfariji mwingine katika Yohana 14 hayahusishi nafsi ya tatu kwa sababu Yesu ni mfariji. Ni kweli kwamba Yesu ni mfariji, lakini kuna sababu muhimu kwa nini ni maneno mfariji mwingine yanatumika wakati Yesu anaposema atamtuma mfariji mwingine, kwamba mfariji mwingine ni Roho Mtakatifu ama Holy Ghost wa Roho wake Mtakatifu wa kimungu tu aliyekuwa naye kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Alijivua mwenyewe Roho wake Mtakatifu wakati huo na Roho wake Mtakatifu akawa nafsi huru kutoka na wasifu wa ubinadamu wake. Kwa hivyo Because of the humanity of Christ, kwa sababu ya ubinadamu wa Kristo, moja kwa moja ubinadamu wa Kristo ulitengeneza namna ya yani ulitengeneza yani kila kitu kwetu, niseme hivyo. Ili nieleweke. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba ama ni muhimu tufahamu kwamba Kristo alijivua mwenyewe Roho wake Mtakatifu wakati huo huo, na Roho wake Mtakatifu akawa nafsi huru kutokana na wasifu wa ubinadamu wake. Naam, nafsi ya tatu ya uungu. Fundisho la Utatu Mtakatifu hukanusha kafara hii ya juu sana njema iliyohusisha mauti ya milele kwa hali ya awali ya mwana kwa hali ya awali ya mwana wa kiungu ama ya uungu tu. Hii ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kulingana na agano la Musia, kwamba wakati ambapo Musia ama mwana anaishi katika hali yake ya kwanza ya kuwa agano hali yake ya kwanza ya kuwa agano, kwamba wakati ambapo kiwango kilichopangwa cha kafara kulingana na agano la Musia, kwamba wakati ambapo Musia au mwana anaishi katika hali yake ya kwanza ya kuwa agano la milele, anasema Musia anaishi katika hali yake ya kwanza ya kuwa agano la milele. Anasema hilo agano la milele, hilo anasema kwamba bila kifo cha Kristo ama mauti ya Kristo agano halina nguvu. Kama hii aina ya mauti ya kujivua kwa kuwa wa kimungu tu haikutokea, hakujawahi kuwepo na upatanisho wa hema ya mbinguni na agano la milele lisingedhihirishwa. Kwa hivyo kama ile mauti ya Kristo, yani kuachilia, kuondoa kwenye yale mazingira yake ya kifalme, mazingira yake ya utukufu, na ile hali ya utukufu yani kuiachilia milele ama kuacha kwenye hayo milele, maana yake bado hata hii kafara ya msalabani isingekamilika vizuri. Ili kafara ya msalabani iweze kukamilika, ile kafara ya msalabani moja kwa moja lazima iwepo kafara ya mbinguni, kutoa roho wake ama kuzaliwa katika sura nyingine. Hiyo ni kafara, ni kafara. Kwa hiyo hili fundisho la Utatu ni la kuzimu, linakanusha mambo hayo. Anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema hivi. Fundisho la Utatu Mtakatifu ukanusha hili kwamba Yesu alitoa Roho Mtakatifu, alitoa Holy Ghost kwa ajili yetu. Inakanusha hili kwa kufundisha kwamba daima kulikuwa na nafsi ya tatu kwa uungu. Huduma za uongo za SDA hufanikisha hili fundisho la mpinga Kristo kwa kusema kwamba hakuna kitu kama nafsi tatu katika hali yoyote, kwamba nafsi tu kwa uungu ni Baba na Mwana, hakuna nafsi ya pili au ya tatu kwa uungu. Mafundisho yote mawili ni mpinga Kristo kabisa na kinyume kabisa na kafara ya hema ya mbinguni ama upatanisho iliyotokea wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Lakini fundisho lingine la mpinga Kristo ni kufundisha kwamba Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na sio nafsi tofauti pekee ama huru kutoka kwa Baba. Kauli ya Ellen White ya waasili usiotoka popote, usioazimwa kuhusu Kristo inatafasiriwa tena kumaanisha tu kile ambacho baadhi wanataka kimaanishe. Lakini fundisho lingine la kuzimu wanafundisha kwamba ama tuna roho wa ulimwengu au roho wa Mungu na hakuna nafsi nyingine kwa uungu inayohusishwa pamoja na Roho Mtakatifu, wakati Ellen White anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Hapa kuna kile ambacho huduma moja inasema, je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Ayubu 26 fungu la 4. Ni roho ya nani iliyotoka kwako? Wala tunaposema maneno tunadhihirisha, tunaposema maneno Tunadhihirisha ni roho wa nani tuliye naye, ama tuna roho wa ulimwengu au roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi, wa Efeso 4:30. Roho Mtakatifu wa. Kwa hiyo sio mali yetu, ni roho wa, ni mali ya mwingine, mali ya Kristo ametoa kwetu. Fundisho lingine ni kufundisha kwamba wanatoa maana moja tu kwa kauli ya Ellen White ya uzima wa asili usio wazima ama usiotoka popote. Tunapata uzima wetu kutoka kwa Yesu. Ndani yake mna chemchemi ya uzima. Ndani yetu kuna vijito vidogo kutoka kwenye chemchemi ya uzima. Uzima wetu ni kitu ambacho tunapokea, kitu ambacho mtoaji ukitwaa tena kwake kama uzima wetu. Kama anasema kama uzima wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu, sisi wakati Kristo anapoonekana pia tunaonekana pamoja naye katika utukufu, na wakati ambapo tupo katika ulimwengu huu tunampa Mungu katika huduma iliyotakaswa uwezo wote aliotupatia. Hiyo ni Review and Herald ya Agosti 6 ya mwaka 1914 aya ya kwanza. Wanasema kwamba tunaweza kuwa na uzima huo tu katika Yesu ambayo ni sahihi, lakini wanakanusha maana uzima wa Yesu ulikuwa wa asili usio wazima na wala usio wala kutoka kwa na wala kutoka kwa Baba. Fundisho lingine la mpinga Kristo ni kwamba wanapotosha kauli ya Ellen White kwamba Baba na Mwana pekee ndio wanapaswa kuinuliwa, kwani katika kumuinua Mwana moja kwa moja tunamuinua Roho Mtakatifu ama Holy Ghost wa asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu wake kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Baadhi ya watengenezaji waliopotoshwa wanatafasiri kauli ifuatayo kumaanisha kwamba hakuna nafsi ya tatu kimwili inayofanyiza Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba tu. Lakini hapa kuna kauli ambazo mjumbe wa Mungu ameweza kuziweka wazi. Ninaomba nizisome. Katika Youth Instructor ya Julai 7 ya 1888 ya aya ya pili anasema hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake, akashuka pamoja nao mpaka Nazareth, naye alikuwa akiwatii. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hebu mfano safi ambao ulimwengu haujawahi kuona upate kuwa mfano wako, badala ya watu wakuu na wasomi sana wa sasa wasiomjua Mungu wala Yesu Kristo aliyemtuma. Baba na Mwana pekee ndio wanapaswa kuinuliwa. Je, swali ni kwamba je, kumuinua Roho Mtakatifu ama asili ya kimungu ya Kristo ni kumuinua Mwana? Je, kumuinua Roho mmoja wa milele wa Baba, Mwana na Roho wao Mtakatifu ni kuwainua Baba na Mwana pekee? Je, kumuinua Roho Mtakatifu asili ya kimungu ya Kristo ni kuinua nafsi zote tatu za kwa uungu kwa sababu wote ni Roho mmoja wa milele? Ndiyo hakika, hiyo ndiyo maana yake. Unapaswa kuwauliza watu kama hao, je, unakubaliana na kauli zifuatazo za Ellen G. White? Na kama sio, kwa nini? Hizi kauli hapa chini, hebu hao watu wahoji. Hao wanaosema kwamba eti tunamuinua Baba na Mwana, eti mwana Adamu anapaswa kuinuliwa, mwana Mungu Baba na Mwana Adamu anapaswa kuinuliwa. Ni kweli hizo kauli ziko sahihi, lakini je, tunaposema Baba na Mwana anapaswa kuinuliwa, je, Roho kumuinua Roho hapo katika tunapomuinua Kristo hatuinui kile ambacho alikitoa? Tunakiinua. Maana Kristo ana asili mbili. Asili ile ya uungu, ile umbo lake la awali, uzima wake aliouacha kwetu, na asili ya kibinadamu ambayo ni binadamu iliyotukuzwa ambao anadumu nao milele. Kwa unapomuinua Kristo, umeinua asili mbili za Kristo. Sasa hapo ambacho unashindwa kukielewa hapo ni kipi? Ni kipi? Katika kitabu kinachoitwa Special Testimony Series B, Series A namba 10 ukurasa wa 37 ya mwaka 1997, mjumbe wa Mungu anasema hivi: nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu, mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Lakini pia katika kitabu kinaitwa Evangelism kurasa wa 117 paragraph ya 3 ambacho wanasema eti Leroy Froom aliingiza. Leroy Froom watu hawajajua alichokichanganya ni kitu gani.
Wamekalilishwa tu Roy Froom. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavifundisha ambavyo tutakwenda kuviona katika masomo mbalimbali huko mbele. Lakini ukumuhusia Roy Froom kwamba kwenye swala la uungu linalozungumzia habari za Holy Ghost kwamba ameingiza hapo, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Na ile inaanza comfort yenyewe imeingizwa. Haya, naomba nikusomee hapa. Katika kushirikiana na nguvu tatu za juu, tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu za juu tatu katika mbingu, Baba, Mwana na Holy Ghost, yani uzima wa Kristo ama Roho Mtakatifu ama Roho wa Kristo. Na nguvu hizi zitafanya kazi kupitia kwetu, zikitufanya sisi watakuwa tenda kazi pamoja na Mungu. Anapomzungumza Baba, anapozungumza Mwana, anazungumza Mwana kwa wakati huu akiwa na asili ya kibinadamu ambayo itadumu milele, yani mwana katika upeo mpya. Pata katika Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 51. Nafikiri tunaendelea kujifunza na nafikiri tunaendelea kuelewa juu ya mambo haya. Haya mambo ni siri na ni siri kubwa sana ambayo watu wanatakiwa waielewe. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza hatua kwa hatua, tutaendelea kuona ni kwa namna gani mpinga Kristo ameleta mambo ya ajabu katika kanisa la Kristo la leo. Tukasoma tulikuwa tunasema kosa kuu la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu. Kosa kubwa la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndio lilikuwa somo letu leo. Nafikiri tuishie hapa. Mungu aendelee kutubariki, tutaendelea kujifunza wakati mwingine kadiri Bwana atakavyotutia nguvu. Piga magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa uko pamoja nasi na unaendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru sana Baba. Tunapoendelea kujifunza mambo haya, tunaomba ufungue akili yetu tupate kuyaelewa. Maana masomo haya yanatufanya tujiondoe katika makosa ya mpinga Kristo na ya kukanusha kile ambacho ulikitoa na ukiachilia baada ya wewe kufanyika mwili, yani kuincarnate, kuzaliwa katika sura nyingine, kabla ya kuja duniani na baada ya kuja duniani. Saidia watu wako waweze kuelewa mambo haya na siri hizi ambazo kwa akili za kawaida kuelewa inakuwa ni kazi, lakini kwa wale wasomaji na wasomaji kweli kweli wataelewa mambo haya. Tusaidie wote tuendelee kujifunza zaidi, maana elimu hii haina mwisho. Hata mimi tutakuwa tukiendelea kujifunza. Tunaomba katika jina lako Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.